Muda wa miezi usiopungua 6 tumekuwa tukiendesha promo yetu ya Tesa Kimilionea, lakini pia tukaiendeleza kwa muda wa mwezi mmoja ambapo wateja wa Airtel Money kila siku mteja mmoja alikuwa anashinda shilingi milioni 1 kwa wateja pamoja na mawakala wa Airtel. Lakini pia mwisho wa draw yetu washindi tulikuwa tunapata washindi wawili, ambapo mshindi mmoja alikuwa anaondoka na kitita cha pesa taslim shilingi milioni 10, na mshindi mwingine alikuwa anaondoka na gari mpya kabisa aina ya Toyota RAV4 kama ile ambayo imepaki pale nje kwenye ofisi za Airtel. Basi niwaambie wateja wetu pamoja na mawakala na wadau wetu wote kwamba leo ndo tumefika kilele cha promo hii, na katika siku hii ya leo hapa hapa tunakwenda kupata washindi wetu wawili ambao mmoja atapata milioni 10 na mwingine ataondoka na gari mpya kabisa aina ya Toyota RAV4.
Promotion hii ya Tesa Kimilionea miezi minne iliyopita, promotion ambayo imedumu kwa miezi minne kwa mafanikio makubwa ya kuwagusa wateja wetu mbalimbali. Wateja wengi kama ambao tumekuwa tukiwasikia katika story background zetu wakati tunawakabidhi zawadi, wengi wanakwenda kutumia zawadi zao kwa mambo mengi ya kimaendeleo, wengine kilimo, wengine biashara, wengine kuongeza mitaji, wengine kuendeleza masomo yao, wengine ndo kwanza wanaanza biashara. Kwa hiyo tumejisikia fahari kubwa sana kuendesha promotion ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwenye biashara yetu, kujisogeza karibu na wateja wetu, kurudisha kwao kwa jinsi ambavyo wamekuwa wateja waaminifu kwetu, lakini pia kuhakikisha kwamba tumeweza kutoa nafasi, fursa kwa Watanzania kutumia kile ambacho tunawakabidhi kufanya mambo mengine mazuri, mazuri zaidi kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Lakini nataka kuambia Watanzania kwa ujumla, Airtel Money bado inaendelea kushirikiana na wateja wake. Tunashirikiana na wateja wetu pamoja na mawakala kuhakikisha kwamba tunawapa huduma bora ya kisasa. Lakini kikubwa zaidi niwaambie, jana juzi tumezindua bila tozo, kwa maana ya kwamba sasa hivi mteja yeyote wa Airtel ambaye anatuma pesa kwenda kuanzia shilingi 10, 15,000, 20,000 mpaka 29,999 anatuma bila tozo. Ile tozo ya serikali ambayo yapaswa ilipie, tunamlipia sisi.
Ah, yaani nilipopigiwa simu nilikuwa siamini. Kwanza niliona namba 100. Wakanipigia nikapokea, halo, unaongea kutoka makao makuu ya Airtel. Ah, nikasema labda matapeli, lakini kumbe sio. Juzi juzi pia nikasema mbona sasa mbona hawanitafuti? Lakini jana nikapigiwa simu, alinipigia dada huyu hapa, kaambia kesho kama unaweza kufika Morocco makao makuu. Nikamwambia kweli naweza nikafika. Nikamwambia uje uchukue zawadi yako, na kweli nimefika, na ndio hapa kweli nimeshuhudia. Jamani, hii kitu ni kweli. Kweli kabisa.
Airtel ni ya kweli. Cha kuwashauri marafiki zangu ambao wananijua huko, wananifahamu, tumieni Airtel. Airtel inabadilisha maisha ya mtu, inakutoa hatua moja, inakupeleka hatua nyingine. Kwa hiyo leo ni mtu mwenye furaha sana, kwa sababu nilikuwa natamani sana duka langu liweze kuendelea, kwa sababu nilikuwa nikiona duka la mwenzangu naumia, kwani la kwangu halifiki pale, kwani la kwangu halifiki pale. Ila nashukuru nilikuwa napewa moyo kwamba Mungu yupo atajibu, Mungu yupo atajibu, na hatimaye leo Mungu amejibu.
Come to my Airtel Money.
Jamani.
Bwana John, ngoja nikupe habari njema nzuri kwa ajili yako leo. Muda huu tunaongea kwamba wewe ndio umejishindia ile gari Toyota RAV4 ambayo unaiona.
Ah, ya kweli hayo?
Mimi nakutania kati nakupigia kutoka namba 100 bwana.
Haya basi, asante sana, nashukuru sana. Ipataje hiyo gari?
Kwanza John, niambie unafanya shughuli gani?
Ah, mimi bana ni mfanyabiashara mdogo mdogo tu, nauza nyanya.
Hongera sana bro.
Nashukuru sana bro.
Bwana, tutakupigia simu kukuambia jinsi gani ya kuweza kufanya unakuja kupata gari yako.